Audio Jungle. Audio Jungle.
Kila anachofanya Mama Samia kwa kuzuia yule sijui mikataba. Tozi Matwanga, katibu mkuu wa chama cha National League for Democracy NLD. Mimi ndo katibu mkuu wa chama hicho. Nimekuja kwa ajili ya kufanya kampeni katika kata zangu tatu ambazo wagombea wangu wa mkoa wa Mwanza wamesimama, na nashukuru kwa maandalizi mema ambayo amefanya mwenyekiti wangu wa wilaya, na amefanikisha kupata hizo kata nne, kata tatu, na ameweka watu mahiri ambao ninaamini watapata ushindi kwa ajili ya heshima ya chama cha NLD. Ndugu zangu wana kata zote tatu, wana Mwanza jirani, sasa ni muda wa kubadilika. Watu wanafikiri siasa ni dhambi. Siasa sio dhambi. Wengi wao wamekuwa babaishaji, wengi wao wamekuwa kumharibia sifa kiongozi mama huyu anayesimama na mambo mengi kwa ajili ya taifa. Sasa NLD inawaletea vijana wapya watatu katika kata za Mwanza. Ndugu zangu wapiga kura, msiangalie uzee wa chama, angalia mtu aliyewekwa. Je, ana mazingira kumsaidia rais kwa sasa? Kila chama kina mifumo ya kutafuta serikali, kila chama kina mifumo ya kutafuta serikali, lakini rais huyu mama anavyokwenda, tunaheshimu maeneo ambayo NLD ingefanya, na hatuwezi kusema kwa nini asipate msaidizi. Ndio tunamwandalia hawa vijana wetu, wagombea wetu ambao kwa kweli ninaamini watafanya kazi vizuri na watatoa ushirikiano na serikali na maeneo mbalimbali ambayo yana mapungufu. Wote waliokuwepo katika zile kata hawakumsaidia rais, hawakusaidia serikali, kwa sababu mifumo ya kata ndio utawala wa kata, lakini kazi yao ni kula kodi, majungu, kufilisi, kupola viwanja vya watu na kushiriki kwenye uhuni. NLD haitaki wa madiwani wa namna hiyo. Tunataka madiwani ambao watasimama kuisaidia serikali. Sasa nasema hivi, kata ambazo tayari na almasi ya nchi yetu, almasi ya taifa hili, lazima NLD wachukue ushindi, kwa sababu ndio wanaweza kusimama nayo. Wengine wote hao waliosimama hawana chochote, ni ubabaishaji mtupu. Lakini sisi tumeandaa askari, watu wazuri ambao watafanya kazi vizuri. Nawashukuru ndugu zangu wanahabari, muendelee kututangaza kama mnavyotutangaza, na NLD inaendelea kufanya ushirikiano na serikali bila kutafuta mapungufu, maneno ya ovyo, maneno yasiyokuwa na misingi, maneno ambayo tunaamini na kuidhoofisha nchi. Kila anachofanya Mama Samia kwa kuzuia yule sijui mikataba. Kuna serikali ambayo haijafanya mikataba? Katika serikali zilizotangulia zinafanya mipango ya mikataba kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa kwa maslahi ya taifa watu wanapiga zogo, watu wanatengeneza fitna, wanatengeneza uhuni na maneno ya ovyo ya kufilisika. Tunawaambia wananchi, Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania, maslahi yanayofanywa na serikali ni kwa ajili ya Watanzania. Nawashukuru sana, ila bahati mbaya kwenye kampeni sitakuwepo. Nina taarifa za haraka kutoka ofisi ya msajili zinazotaka document siku mbili hizi kabla ya Ijumaa, niwe nimeshaziwasilisha. Kwa hiyo narudi Dar es Salaam, nitakuja kuungana na hawa baada ya kumaliza zoezi hilo. Asanteni sana. Tunaomba kura zenu wote katika kata zangu tatu. Nawashukuru. Asante.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha NLD, kumekuwa na changamoto mbalimbali zinajitokeza wakati wa uchaguzi kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa upande wako wewe, kwa mkoa huu wa Mwanza, kuna changamoto zozote ambazo viongozi wako wamekuwasilishia ambazo zimejitokeza kwenye huu uchaguzi?
Kwa mara ya kwanza nimeshangaa kuona kana kwamba kila nikimuuliza mwenyekiti wa wilaya anaambia mambo safi, hakuna pingamizi. Na kulikuwa na usahihisho maeneo anapokosea mgombea, tume inasahihishana kama ndugu.
Kwa hiyo mimi ninaamini kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan kana kwamba wafanye marekebisho, sio kuwaondoa kwenye utaratibu wa kugombea. Pale anapokosea, kama kakosea herufi, wafanye masahihisho wakishirikiana na tume. Hili limesaidia sana kauli ya Rais, na ni utamaduni wa kibinadamu, ni utamaduni wa kiutawala. Mama ana maono, ana mifumo, ana maono na mifumo, na kiongozi ukikosa maono na mifumo hufai. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru kama chama, tunamshukuru kama chama kana kwamba kauli yake imesaidia sana, na naamini Kibinji kule Dar es Salaam na kwenyewe hivyo hivyo. Yaani ukimpeleka mgombea anapokosea na hakuna aliyeachwa, wote wako wameingia kwenye form. So what we need, tunahitaji jambo kama hilo. Hatuna masiara kwenye mambo ya demokrasia. Demokrasia ni kuvumiliana, na pale tunapokosea tunawekana sawa. Sasa huyu puta huyo ameshindwa huyo. Sasa this is not democracy. Ni uhuni.
Wananchi wataka kujua ikitokea wakawachagua wagombea wako wakawa madiwani, nini chama kitafanya katika kuwasimamia kutekeleza shughuli zao za kila siku?
Chama kama chama kitajitahidi, kitatengeneza mifumo. Wa kwanza, mfumo wa kwanza, maendeleo katika kata. Tutahakikisha kila kata inakuwa na benki. Na benki itakuwa kutokana na ukubwa wa kata. Benki ya maendeleo kwa ajili ya watu wa kata. Tunaisaidia serikali. Sio hatuziamini benki za serikali, lakini masharti ya hizo benki mlalawai wa kawaida anashindwa kuwepo. Sasa tunaamini sisi tutafanya kazi hii kumsaidia mwanakata yetu, mwanakata apate hiyo itaitwa kata hizo development bank, benki ambazo ni maendeleo kwa ajili ya kata. Na tunaamini tutajitahidi kushirikiana na serikali na wafadhili ambao watakuwa wazi, sio wafadhili wa kuokotokota, ambao watakuwa wazi, wataingia kwenye mifumo na serikali kuishirikisha ili kata zitengeneze maendeleo. Hilo la kwanza. La pili ni lazima tuhakikishe swala la polisi kukamata kamata ovyo watoto wetu kwenye hizi kata, kwenye mitaa, wakishirikiana na mgambo. Na mgambo ni sehemu kubwa sana, kwa sababu hawana ajira hawa. Hawana ajira mgambo. Kwa hiyo wanachofanya wao, kwa sababu hawana mshahara na wakujifunza mafunzo ya mgambo, hawa ni wamejifunza mafunzo ya jeshi. Na mshangaa IGP kuendelea mgambo kuwatumia katika polisi. Hili jambo linaumiza sana. Vijana wetu wanaokotwa okotwa kwa maslahi ya polisi kutafuta pesa. Hili tutalishughulikia kama kata, hatutalifumbia macho, kwa sababu nchi inaonekana jambo hili wamezembea na tuhitaji kuzembea. Hawajamsaidia sawa sawa Mama Samia Suluhu Hassan. Hata baada ya kutoa maoni yale ya task force, bado jambo hili mgambo wanakela, mgambo kuingilia traffic, kuingilia mambo ya polisi, criminal kosa, ili kutafuta ugali. Wanatafuta kwa misingi ya kusingizia singizia. Tutasimamia kama chama, hatutahofu. La mwisho, tutahakikisha wale wote wanaoporwa ardhi bila utaratibu katika kata yangu, kata zetu, wanapata haki. Asanteni.
Nini wito wako sasa kama katibu mkuu wa chama taifa? Kwa sababu kumekuwa na uitikio mchache sana katika kupiga kura. Unawaambia nini wananchi tarehe 20? Wito wako ni nini katika kwenda kuamua sasa ni nani na nani wanaweza kuwa viongozi katika kuleta maendeleo katika kata zetu?
Naam, kwa kutaka kuunga mkono serikali ambayo iliyopo sasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, msimamizi wa ngazi zote na watu wote, wajitahidi wananchi kwenda kupiga kura, wasikate tamaa. Bado mama huyu ni mbichi kwetu katika kufanya naye kazi ya siasa, hana muda mrefu, lakini ameonyesha miundombinu safi katika taifa. Tuacha tuko huru, tunazungumza, tunatumia vyombo vyenu vya habari, tunafanya mikutano ya hadhara. Ina maana tayari demokrasi iko wazi. Kwa hiyo ninawaomba wananchi waliokata tamaa wote wale, unapokata tamaa ujue unawaunga mkono watawala.
Au unawaunga mkono wale ambao hawana dhamira ya taifa letu. Ni kwenda kupiga kura ili haki ionekane. Lingine tu usimamizi. Uwe na usimamizi wa haki na watu wote waone kana kwamba usimamizi wa haki, na naamini tume iliyopo chini ya Mheshimiwa Kailima ninayemfahamu mimi, alichukua nafasi hii baada ya Rajabu kuondoka, Rajabu Kilavi, lakini ni kijana mmoja alitengeneza tume vizuri sana. Tengeneza tume vizuri, tume ikaona muundo mzuri, ikaona mielekeo mzuri aliyoikuta Dr. Mahera. Kwa nini naamini hii tume ni huru kama katiba ya nchi inavyosema. Kwa hiyo mifumo itakayo kuwepo katika kusimamia, Kailima ameshaipanga. Kailima ameshaondoa zile taratibu zilikuwa zinagasigasi watu. Naamini tume inafanya kazi vizuri na wananchi. Nawashukuru sana, asanteni.
Majina anaitwa Saida Abubakari, mimi ni katibu wa vijana wilaya Ilemela. Si katika uchaguzi huu tumejipanga, nilikuwa na washauri kina mama wasilegelege, watumie hizi fursa, wasiogope, kwa sababu kina mama ndo kipaumbele. Wapige kura ili wachague kiongozi aliyo sahihi aweze kutupa maendeleo katika kata zetu tatu. Asante.
Audio Jungle.